Kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni
Namshukuru Mungu ambaye amenijalia neema ya kuwa hapa.
I thank God that gave me the opportunity to be here.
Kwa majina naitwa Apostle Mbilu Zabika Alexi.
My name is Apostle Zabik Alexi.
Ni ngumu kabisa. Sema tu Alexis. Mimi ni mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi wengine walioitwa.
I'm a servant of God amongst other servants that were called.
Ninatokea Kampala, Uganda,
I come from Kampala, Uganda,
lakini kwa sasa nakaa Cleveland.
but right now I'm in Cleveland.
Na niko mtume wa kanisa linaitwa United Christian International Pentecostal Ministries.
I am a leader of the church called United Awakening Pentecost Church.
Mpigie dada huyu makofi mazuri. Nimeoa, nina mke
I am married, I have a wife,
na mke wangu ni mtumishi wa Mungu.
and my wife is also a servant of God.
Na Mungu ametubariki na watoto 9.
And God has blessed us with 9 children.
Na mbali na ile, Mungu ametubariki na wajukuu wawili.
And God has blessed us with 2 grandchildren.
Semeni amen. Ninashukuru mchungaji na baraza lote
I thank the pastor and his committee
kwa kunikaribisha mahali hapa.
for welcoming me here.
Mungu wako anibariki.
May your God bless me.
Ninashukuru pia kanisa lote la Zoe
I also thank the church as well
kwa kukubali kuacha kazi zenu na kukuja mahali hapa.
for accepting to leave your jobs and come here.
Kwa maana hatukuja kuhubiri vitepu, tumekuja kuhubiri watu.
Because we didn't come to preach the seats, we came to preach people.
Tujipigie kwanza makofi mazuri. Ninashukuru kwa waimbaji wote wametubariki.
I also thank all the choirs, they have blessed us.
Wote wametubariki.
All of them have blessed us.
Lakini na kwaya moja imenibariki tena zaidi.
But there is one choir that has blessed me a lot.
Nimesema kwaya zote zimenibariki.
I said all choirs blessed me.
Lakini kuna kwaya moja
But there is one choir.
sijui inaita Awakening, something like that.
I don't know if they are called Awakening.
Ilisema kazi ya Bwana fanye kwa moyo. Sasa unaona kama nyimbo zote mimi ile nyimbo nimeshika.
In all the songs that was sung, that's the one song that I took.
Kazi ya Bwana afanye kwa moyo bila kusumbua wala kubembeleza jamani. Oh my God. I was very, very blessed. Mungu awabariki hiyo kwaya sana.
That may God bless that choir.
Sasa tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza Mungu.
We are here for the reason of listening to God.
Na hatuwezi tukamsikia Mungu ashuke mbinguni akuje aseme na sisi.
And we cannot hear God to come from heaven and come here and speak with us.
Lakini kuna wale watu ambao Mungu amewateua
But there are those people that God has chosen
ili kwamba Mungu awapitie
so that God can go through them
na kanisa lake liweze kumsikia.
and his church will be able to hear him.
Na ndio sababu yenye inatuacha tuko hapa.
And that's the reason why we're here.
Na tunasema ya kwamba Mungu aliyesema wakati wa kale,
And we say that God that spoke in the past days,
the God who spoke in the past days,
the God who spoke in the past days,
he is the same today and yesterday.
ni yule jana leo hata milele.
Yule yule Mungu aliyekuwa na manabii
That same God that was with the apostles in the past
ni yule yule Mungu ambaye yuko pamoja na watumishi wake.
is the same God that is still with his servants today.
Ikiwa Mungu alifanya miujiza pamoja na watumishi wake,
If God performed miracles together with his servants, he is still doing miracles today.
na leo angali anayafanya. Samahani DJ, naomba unisaidie microphone ufungule sauti kidogo tu.
I want you to help me and increase the volume a little bit.
Na Mungu atakubariki. Nafikiria pale itakuwa vizuri.
And God will bless you.
Haleluya. Pale ni sawa kabisa.
Praise God.
Semeni amen. Sasa andiko letu la jioni ya leo
The word of this evening
iko kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
is First Kings.
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 5
1 Kings 5
na mstari wake ni ule wa 5.
and verses 5.
Ni hapo ndio usomi wetu itaikalia.
That's where we're going to read today.
Tunaweza kuwa na maandishi mengi,
We might have a lot of other words verses,
lakini ujumbe wa siku ya leo inaikalia ndani ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza
but today's word is mainly in 1 Kings
sura 5 na mstari wake wa 5.
chapter 5, verses 5.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari ule ule wa 5.
Ndio.
Nasema hivi: kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote.
Wafalme mpendwa.
Nami tazama, na kusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, Bwana wako nitamweka katika kiti chake cha enzi mahali pako, ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Washa, nitaomba muambie watu wakae chini,
I'm going to ask the ushers to tell people to sit down.
na kama kuna mtu ambaye yuko nje mwambie aketi kwa muda mchache huu.
And if there's somebody that's outside, tell them to come in and sit down for a short time.
Naamini wanaweza kuwa na huduma nyingine wanazifanya,
I believe they might have other services that they're taking care of.
lakini nakumbuka Yesu alisema na hao wadada wawili,
But I remember Jesus spoke with these two ladies.
mmoja anaitwa Martha na mwingine anaitwa Maria.
One was named Martha and the other one Mary.
Martha alikuwa anashughulika na kuandaa chakula cha Yesu,
Martha was preparing food for Jesus.
lakini Maria alikuwa anaketi kwa miguu ya Yesu akisikiliza neno.
But Mary sat on Jesus' feet listening.
Na Martha akaja akasema, Bwana,
Martha came and said, Lord,
kwa nini ndugu yangu anakaa tu hapa bila kuja kunisaidia?
why is it that my sister is sitting here without helping?
Lakini Yesu akamwambia, huyu amechagua fungo njema
But Jesus told him, this one has chose a good choice for listening to the word.
kwa kusikiliza neno, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe.
Because the word of God is word, God himself.
Sasa ukimisi kusikia neno la Mungu utakuwa umemisi kumsikia Mungu.
If you miss hearing the word of God, you're going to miss hearing God.
Kitabu cha Wafalme ambacho tumekisoma,
The book of Kings that we just read,
maandishi haya yanazungumzwa na Mfalme Sulemani.
this word was spoken by the King Solomon.
Sulemani ni mtoto wa Mfalme Daudi.
Solomon was the son of King David.
Na tukumbuke kwamba Daudi ni mfalme aliyechaguliwa kwa mapenzi ama kwa makusudi ya Mungu, tofauti na mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye anaitwa Sauli.
Let's remember that David was chosen from God with the intention or different intentions than the first king of Israel, Saul.
Na tuelewe ya kwamba mtu ambaye amechaguliwa na Mungu
And let's remember that a person that has been chosen by God
na mtu ambaye amechaguliwa na kuwekwa na watu,
and the person that was put in position by human,
wote wawili wanaweza kafanya vizuri,
they can both perform very well.
lakini katikati ya hawa watu wawili
But between these two people,
kutakuwa yule mwingine ambaye ni mteule wa Mungu, atakuwa na vitu tofauti na huyu aliyechaguliwa na watu.
there will be one that is the chosen of God that will do things differently by the one chosen by man.
Hao wafalme wote walitenda mabaya,
Both kings did bad things.
lakini Daudi alikuwa mtu wa kushuka.
But David was a very humble person.
Daudi alikuwa mtu akitambua makosa yake,
David was a person that understood his wrongdoing.
na hapo hapo alijua kunyenyekea.
And right then and there, he knew how to be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akajisifia Daudi,
And the Bible says that God was very happy with David.
akasema Daudi ni roho kama yangu mimi Mungu.
And he said David has a heart like mine, God.
Si kwamba Daudi alikuwa mtakatifu sana,
It's not that David was very righteous,
lakini Daudi alijua kujiweka kwa nafasi yake
but David knew how to put himself in his place.
na akajua kumuweka Mungu kwa nafasi yake.
And he knew how to put God in his place.
Na kitu Tatiza kanisa,
Something that fails us as a church,
or something bothering us, or sometimes it may confuse us,
something that bothers us as a church, something that also confuses us as a church,
ni wakati tunashindwa kujiweka kwa nafasi yetu
is when we fail to put ourselves in our places
na kuachia Mungu nafasi yake yeye mwenyewe.
and to leave God with his space, spot as God.
Na kwa sababu ya Daudi alijua kumtia Mungu kwa nafasi yake,
And because David knew how to put God in his place, God loved David very much.
Mungu akampenda zaidi. Na wakati Mungu alimpenda, kuna sababu karibu tatu ziliacha Mungu anampenda Daudi.
And when God loved him, there are three reasons that caused God to love David.
Jambo la kwanza ambalo liliacha Mungu anampenda Daudi,
The first reason that caused God to love David,
Daudi alikuwa na moyo wa nyama wa kupondeka.
David had a repentance heart.
Alikuwa na moyo wa kupondeka.
He had a repentance heart.
Alikuwa mtu wa ndani,
He was a very spiritual person.
hakukuwa tu mtu wa nje.
He wasn't just living a life anyhow.
Na mimi naomba kwa jina la Yesu, Mungu akutoe kuwa mtu wa mwili, bali Mungu akufanye kuwa mtu wa roho.
And I pray in the name of Jesus, may God remove us from being simple humans and make us spiritual humans.
Biblia inasema Daudi alikuwa mtu wa kunyenyekea.
The Bible says David was a very humble person.
Nikikumbuka andiko la Zaburi 51,
If I remember in Psalms of 101,
ni kitabu cha matengenezo ya Daudi.
it's a book of repentance by David.
Daudi alijua kujitetea mbele za Mungu.
David knew how to speak for himself in front of God.
Daudi alijua kuonesha makosa yake kwa Mungu.
David knew how to explain his wrongdoing in front of God.
Mwisho Daudi akasema,
At the end, David said,
Bwana usinitenge na uso wako.
Lord, do not separate me from yourself.
Haleluya. So Daudi akasema, aseme Bwana usinitenge na uso wako.
David said, God, do not go away from, do not let me go from your presence.
Sababu Daudi alijua ya kwamba Mungu anaweza kuniachia ufalme, anaweza niacha niwe mfalme, lakini akinitenga na uso wake,
Because David knew that God has the ability to leave the kingdom to me. He can leave me to be a king. But if he goes far from me,
if he separate me with his presence,
if he separates me with his presence,
akinitenga na uwepo wake, nitaisha, adui watanipiga.
if he separates me with his presence, I'll be finished. My enemies will defeat me.
Kwa hiyo Daudi alielewa uwepo wa Mungu, alielewa uzito ya presence ya Mungu, alielewa nguvu za uwepo wa Mungu, akatambua kwamba uwepo wa Mungu inashinda ufalme na dhahabu alizonazo.
So David understood the presence of God. He knew the weight of the presence of God. He knew the power of the presence of God. And he wanted that the presence of God is above all the kingdom and the things that he had.
Na kwa hiyo Mungu akampenda.
That's why God loved him.
Sababu ya pili, alijua kumtia Mungu kwa nafasi yake.
The second reason, he knew how to put God in his place.
Sababu ya tatu, Daudi alijua kumwabudu Bwana kwa roho na kweli.
The third reason, David knew how to worship God in spirit and in truth.
Hebu acha niambie Wakristo kwamba hatukuumbwa kwa ajili ya vitu vingi.
Let me tell you, Christians, we were not created because of a lot of things.
Tumeumbwa na Mungu only is about praising and worship him.
We were created by God kumsifu na kumwabudu pekee.
We may try to do many things,
Tunaweza jaribu kufanya mambo mengi ya mingi,
but we were created for only two reasons or one reason.
lakini tuliumbiwa kwa sababu ya sababu mbili ama moja.
We were created because we have to worship and praise him.
Tuliumbiwa ili tuweze kumwabudu na kumsifu Mwenyezi Mungu.
That's why Jesus said,
Ndio kwa sababu Mungu alisema, Yesu alisema,
God is searching for such people
Mungu anatafuta watu kama hao
who will worship him in the spirit and in the truth.
wanaoweza kumwabudu kwa roho na kwa kweli,
Because God is a spirit.
kwa sababu Mungu ni roho.
So kwa hiyo kanisa, tunahitaji tuelewe kwamba kanisa sio kwa Sulemani kwenda kumwambia congratulations, umeshinda kiketi cha baba yako.
Therefore the church, we're supposed to send people to Suleiman to go congratulate him. You have took your father's seat.
Sulemani
Suleiman,
Lakini ni mzee. Somebody who is an elder,
Mtu ambaye ni mzee
he might have a few congregation, congregants or people in the church.
anaweza kuwa na watu ambao wanajaa mkanisa.
Few people in the church.
Wanaweza kuwa na watu wachache kwa kanisa,
And we have a younger pastors
na wanakuwa na wachungaji na mapastori wadogo
who have multitude of people.
ambao wako na Wakristo wengi.
I'm saying this, elders are still more important
Nasema hivi, wazee wa kanisa ni wa muhimu sana, because the Bible says, sababu Biblia inasema
because the Bible says one time at the time of Nehemiah,
wa kipindi kimoja wakati ya Nehemia,
the elders of Israel
wazee wa Israeli, they sat
walikaa wakatafuta hekima ya Mungu,
and looked for the wisdom of God.
hawakuweza kuipata.
They was not able to find it.
Lakini mtumishi mmoja wa Mungu akawafunulia Agano la Kale, akawaambia, kumbukeni njia za zamani za Mungu.
But one servant of God, he opened the Old Testament for them and told them, remember the old ways of God.
Haimaanishi kulikuwa hakuna mahubiri mengine,
It didn't mean that there was no other preachers there.
lakini ilibidi turudie kwa wazee.
But we had to go back to the elders.
Na ndio kwa maana vijana wa leo wana huduma, lakini huduma zao hazitembea na nguvu za Mungu, kwa sababu hawana mashauri ya wazee.
That's why the youth of this day, they preach, but their preaching is not power of God because they don't have advice from the elders.
So wazee ni watu wa muhimu.
Therefore, the elders are very important people.
Kanisa la Zewe,
The Church of Zoe,
you church of Zewe,
you Church of the Way,
you have to remember the elders.
ilifaa ukumbuke wazee.
Kumbukeni wazee wenu.
You must remember your elders.
Hautawakumbuka kusema tu mimi nawakumbuka, lazima pia walishe.
You're not going to remember them to say that I remember them. But you must also feed them.
Kama na uwezo ya kuwalisha, walishe.
If you have the ability to feed them, feed them.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ambia jirani yako, kumbuka wazee.
Tell your neighbor, remember the elders.
Asijamsikia, mwambie kumbuka wazee jamaa.
Tell your neighbor to remember the elders.
Mwambie imvi hazikujake kwa bure.
Tell them gray hair doesn't come for nothing.
Mwambie kumbuka wazee, acha kufanya samla.
Remember the elder and stop looking on the side.
Ikiwa nakubali, jipigie wewe peke makofi.
If you accept, clap for yourself.
Sulemani akajua baba yake alikuwa na wazee,
Suleiman, he knew that his father had elders.
akatuma watu kwa mfalme wa Tiro, mwende mumwambie mfalme wa Tiro hivi, ninajua alikuwa rafiki yake na baba yake,
He sent people to the king of Tyre. Go and tell the king of Tyre that I know that he was my father's friend.
na anajua vizuri
And he knows very well.
baba yangu alikuwa na mpango ya kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu alimkataza, maana baba yangu aliishi maisha ya vita.
My father had a plan to build for God. But God did not allow him because my father lived a life of fighting war.
Alafu Sulemani akasema, mumwambie hivi, sasa niko na amani kwa mipaka yangu yote.
But Suleiman said, tell him that now I have peace in all of my borders.
Ambia jirani yako tuko na amani kwa mipaka yote sasa.
Tell your neighbor we have peace in all borders.
Mwambie nishatoka mkambi, mwambie vile.
Tell them I'm out of the camp.
Nisaidie hubiri mwenzako, jamaa, ushatoka mkambi.
Tell your neighbor that you left the refugees camp.
Mbona mnasema pole pole? Mwambie usifanye samla, ushatoka mkambi.
Tell him that you already left the camp.
Sema kwa sauti, ushatoka mkambi jamaa.
Say loudly, you already left the camp.
Wangapi washatoka mkambi? Wapigie Yesu makofi. Sulemani anaanza kuonesha matendo makubwa ya Mungu.
Suleiman, he started showing the great doings of God.
Oh my God. Kama tungepata Wakristo mkanisa kama Sulemani,
If we had Christians in church like Suleiman,
benye bana recognize the goodness of God upon their life.
the ones that recognize mazuri ya Mungu kwa ajili yetu,
A person who can testify A person who can realize
Mtu ambaye anaweza kufahamu ama kutambua
that God has changed my life,
kuwa Mungu amebadilisha maisha yake,
you cannot resist to support the kingdom of God.
hawezi kushindwa kusupport kazi ufalme wa Mungu.
Sulemani anasema, sina tena vita, mipaka yote niko na amani.
Sulemani akasema, I don't have war anymore. All my borders, I have peace.
Sasa nimekusudia
Now I want or I'm willing
kutimiza maono ya baba yangu.
to complete my...
Mwana wa kweli
A true son
anabebaka maono ya baba yake.
carries the dreams of his father.
Mtoto mwenye utasema huyu ndio mtoto yangu,
A son that you said, this is my son,
sio mtu mwenye anakuwa na care, anajali maono yako.
is a person that cares about your dreams.
Ndio kwa maana mimi namfurahia Kushi.
That's why he's happy with Cush.
Sema tu Kushi. Kama uelewe kusema tu jina, kile kijina nitakuelezea baadaye. Kushi, punda zinapotea.
Cush, the horses were lost.
Alikuwa na watumishi, lakini hakutumaka watumishi, akatuma mwanawe, kisha akakamata mtumishi wa kumlinda mwanawe.
He had workers, but he did not send his servant. He sent his son. And he took a servant to protect his son.
Sababu Kushi alijua punda si za watumishi.
Because Cush knew the horses are not for the servants.
Ni rahisi sana mtumishi kupata wenyewe ulimtuma, anavikulia munjia, alafu anakuambia sikuvipata.
It's very easy for a servant to find things that you send him and eat those things and say they did not find them.
Lakini mwana
But a son
anaanza angalia, mzee ameanza kuwa na hivi hata kumacho.
will see my father is having gray hairs even on his eyelashes.
Karibuni ndio ndarithi vitu vyote,
Very soon I'm going to inherit all of these things.
lazima nivilinde.
I must protect them.
Sauli akaenda na roho.
So
He went with the spirit.
he went with the Spirit.
Na hii roho yenyewe ilimwambia kwamba baba hajali sana punda kuliko mimi.
And this Spirit that told him that my father does not care about the horses a lot more than me.
Acha niwaambie,
Let me tell you,
sisi wachungaji hatujali vile mlivyo navyo,
as pastors, we don't care about the things that you have,
lakini tunajali na nafsi zetu.
but we care about your soul.
Wakiwa wanatafuta punda,
When they was looking for the horses,
Sauli akaelewa muda imepita, haiko na baba yake.
Saul understood that time has passed and he's not with his father.
Akaambia mtumishi, turudie nyumbani, baba anaweza acha kusumbuka juu ya punda,
He told his servant, let's go home. Father can stop worrying about the horses and start worrying because he's not seeing his son.
anaanza kusumbuka juu haona mwanao. Upendo wa baba kwa wanawe ni tofauti na upendo wa vitu.
The father of God to his sons and daughters is above other things.
Kama tungepata kanisa lenye linaelewa mzigo yenye wachungaji wanabeba juu yao,
If we have found a church that understands the Lord, that the servants of God are carrying,
kama tungepata Wakristo wenye wanaelewa kama wakati mwingine tunalalaka kumirago chini, tuko tunawalilia, lakini hatujililia sisi na mabibi zetu, lakini tuko tunalilia kanisa kwamba Mungu, kumbuka huyu mama, angalia shida alizo nazo, angalia mateso aliyo nayo.
if we have Christians that understand that sometimes we sleep on mat on the floor, crying for them. But we're not crying for ourselves and our wives, but we're crying for the church. Saying that God, remember this lady that has this and this problem. And he cries about the suffering that this person has.
Kama tungepata Wakristo wanaoelewa, wangeproteje hata wachungaji wao.
If we have Christians that understand, they will protect even their pastors.
So Daudi, Sulemani akamwelezea mfalme wa Tiro, na ujua ulikuwa rafiki yake na baba yao.
Suleiman, he told the king of Tyre, I know he was my father's friend.
Sasa ujumbe mwenyewe na kutumia mfalme wa Tiro ni hii,
The message that I'm giving to you, the king of Tyre, is this.
ni kwamba naomba ukumbuke kwamba baba yangu alikuwa na maono ya kumjengea Mungu,
Is that I want you to remember that my father had a vision to build a church for God.
na sasa mimi nimebaki na mzigo,
And now I'm the one that is left with the Lord.
na kwa nchi yako kihistoria,
And in your land history, in history,
wewe ndio uko na miti ya mierezi
you have the best trees
ambayo baba Mungu alimuongoza kumjengea nayo hekalu.
that God led my father to build for God.
Naomba Wageni, halo.
Visitors, hello.
Halo. Mchungaji Charity alielewa hivi.
The Pastor Charles understood that.
Kihistoria, katika shamba zenu ndio kuna miti ya mierezi,
Historically, in your garden, that's where there's good trees.
ndio kuna nguvu inaweza jenga hii kanisa.
That's where there is power that can build this church.
Ndio maana aliwaita mkuu hapa.
That's why he invited you to be here.
Acha nikupatie vitu vitatu ambavyo Sulemana vilimfanya kuwa special katika project hii.
Let me give you three things that made Suleiman to be special in this project.
Kizuri na huko nasoma hapa, hautashindwa kusema mimi nasoma. Si vile? Nimeandika wakati mimi nisoma kitabu hiki. Number 1,
Kitu ya kwanza,
Solomon had the spiritual ability or power to fulfill the promises of God.
Solomon alikuwa na Roho Mtakatifu na uwezo wa kutimiza ahadi ya Mungu.
No, ability kwa Kiswahili inaitwa shauku. Shauku ama kusudio
The ability,
ama msukumo.
the push or the drive.
Sulemani
So, Solomon
kujenga hekalu la Mungu,
to build the church of God.
it wasn't a problem of material,
Haikukuwa shida ya vitu vya kutumia,
but was a spiritual ability to fulfill the promise of God.
bali uamuzi.
Alikuwa na ile uamuzi.
He had the will.
Kama kanisa lote tukiamua,
If the whole church decides,
kama tukiamua,
if the church decides,
kanisa za Wakongomani kwa hii state ya Missouri hazitaishi maisha ya kupanga.
the Congolese churches in this state will not live renting.
Tutajiunga na Sherehe, tunaisimamisha.
We will build it and raise it.
Tunaenda kwa mlima Sinai, tunaisimamisha.
We will go to the mountain of Sinai and raise it.
Tunaenda kwa kanisa ile, tunaisimamisha.
We will go to this other church, we will raise it up.
Problem is not because we don't have money.
Shida sio kuwa hatuna pesa,
It is a spiritual ability.
ni shida ya kuwa na
Uamuzi.
shida kutokuwa na uamuzi.
Kwa hiyo Sulemani alikuwa na uamuzi
That's why Solomon had the ability.
ya kusema sijali itanikosti nini, lakini Mungu aliahidi baba yangu kwamba mie ndio nitamjengea kanisa, na mimi ni opportunity sitaiacha.
He made the decision to say, I don't care what it's going to cost, but God promised my father that I will be the one that will build the church. And I am not going to leave that responsibility.
Lazima niombe usaidizi niweze kutimiza ahadi ya Mungu.
I must ask for help so that I can accomplish God's promise.
Nguvu ya Daudi ya pili,
The power of Solomon, the second one.
the second strength or the second power of him, he had an inner or internal conscious or commitment, decision to build God's temple. Sulemani alikuwa, naongea Kifaransa utasikia mzuri, alikuwa determined.
Solomon, he was determined.
Okay, mpigie sasa makofi mazuri. Alikuwa determined.
He was determined.
Eko ya
Whatever is going to happen will happen.
I must build God's temple.
Lazima nijenge hekalu la Bwana.
Listen to me.
Nisikilize.
The problem of being a failure in life
Shida inayotutatiza maana kutuma tunashindwa ndani ya maisha.
is not because we are not educated.
Sio kwa sababu hatukuenda kwa masomo ama hatukusoma.
It is not because we don't have power.
Sio kwa sababu hatuna nguvu.
It is not because we don't have money.
Sio kwa sababu hatuna pesa.
But the problem, it is listening to the failure people.
Lakini shida ni kusikiliza maneno ya wale ambao wanashindwa.
People who failed before.
Watu walioshindwa zamani,
If you walk with them
ukitembea nao
and you begin to reveal your vision to them,
na unaanza
Acha nikuelezee mchungaji, Mungu ni mwaminifu kwako.
Faithful. Let me tell you, Pastor, God is very faithful to you.
Yale mlima unayoiona mbele zako,
The mountain or the hill that you're seeing in front of you,
Mungu iko na shoka kuilima na kuitoa
God wants to dig it and remove it
na kukufanya kuwa nuru itazamiwao na watu wengine.
and to make you to be a light amongst others.
Nimekataa maisha ya kuonekana ovyo ovyo. Mimi nimekataa.
I refuse the life of living anyhow.
Biblia inasema Mungu anamwambia Abrahamu,
The Bible says, God told Abraham,
macho yako itembee hii nchi yote,
your eyes are going to be around all.
mahali macho yako itaishia kule kote na kupatia.
Wherever your eyes are going to stop looking, that's where I'll Utawala wako
Your dominion depends what you see.
inatokana na kile unachoona.
Anamwambia Yeremia, unaona nini?
He told Jeremiah, what do you see?
Yeremia anamwambia, ninaona mti wa mlozi.
I see a tree of witchcraft.
Mungu akamwambia Yeremia, umeona vizuri sana jinsi mnajua kutambua mti inaweza tabiri majira.
God told Jeremiah, you have seen very well the
Jinsi mnajua kuelewa mti kwamba imeanza kuchanua, maana inatazaa matunda.
way that you know that a tree is ready to bear fruit or to already bring out its flowers.
Ikianza kama mnajua hii mti maana ishapigwa na jua.
When a tree is being hit by the sun,
So ndivyo vile vile, angalia neno langu.
that's the same way that I see my word.
Neno langu litazaa makusudi nilolituma.
My word will give fruit based on how I see.
Wakati tunaona uzito wa maisha,
When we see the weight of life,
tukiona uzito wa maisha
if we see the weight of life,
hatutamjengea Mungu.
we're not going to build for God.
Lakini tukiona neno la Mungu,
But if we see the word of God,
tukiona baraka zilizo katika neno la Mungu.
if we see the blessings that are in the word of God,
Thank you. Haleluya. Na ya tatu,
the third one,
he was faithful for the material David collected for building God's temple.
alikuwa mwaminifu kwa mali ambayo Davidi alitia nafasi moja kwa kumjengea Mungu.
Ingilikuwa ni vijene vya vya leo,
If it was the youth of these days,
angeanza sema kwanza ngoja niuze kwanza gari ya limousine.
they would have said, let me buy a limousine first.
Ngoja kwanza ninunue viti vya $10,000 mnyumba.
Let me buy a very expensive seats for the house.
Ile gari mimi nalotaka ngoja sasa ninunue.
Let me go buy my dream car first.
Lakini Solomono hakuangaliaka hata na nyumba yake.
But Solomon did not even look at his house.
Akasema hivi vitu baba yangu alivikusanya kwa kumjengea,
He said, God put these things together for building for Jesus, and I'm going to add on it.
na mimi nitaongeza. So kama tunataka jengea Mungu,
If we want to build for God,
mambo matatu tukamatane nayo.
three things that we must.
Ya kwanza ni kuwa na having ability, kukuwa na moyo wa ndani wa utashi.
The first thing is to having a willing heart.
Tukikuwa na utashi,
If we have a will,
hatutasema ni mzigo.
we're not going to say that it's heavy.
La pili ni kukubali kubeba maono ya Mungu.
The second one,
Sisi ndio tukue timilifu ya maono ya Mungu.
it's to accept to carry the vision of God so that we can accomplish.
Na la mwisho ni tukue uaminifu kwa yale machache Mungu ametupatia.
And the last one, we should be faithful with those little that God has given us.
Tuamini ya kwamba tukiwa waaminifu kwa Mungu haya machache,
And believe in God that this little,
Mungu atatuweka juu ya mengi.
God is going to add more on top of it.
Na achia kwa kwanza, na Mungu awabariki.
I'm going to stop here. May God bless you.
Nawaza nikaribishe mchungaji.
Let me welcome the pastor.
Karibu sana baba. Tupigie bwana mchungaji makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru mchungaji kwa maneno ya uzima ambayo ameenda kuleta kwetu. Ninaamini kwamba tumebarikiwa. Kama tumebarikiwa, tumpigie Bwana makofi. Asante sana. Tumeenda kufundishwa habari za utoaji au kumjengea Mungu hekalu.
We learn about building for God, or building the Lord's temple.
Na sisi kanisa la The Way
And we, the Church of the Way,
tuna malengo hayo hayo
and we have that goal
ya kumjengea Bwana hekalu.
to build the Lord's house.
Kabla hatujaendelea,
Before we continue,
niombe msomaji mmoja tusomee kitabu cha Mhubiri 4:12.
I will ask one reader to read Ecclesiastes chapter 4, verse 12.
Mwingine asome Mezali 19 mstari wa 17.
The other one will read Proverbs 19:17.
Karibu kwa yule ambaye amepata. Mhubiri 4:12, mwingine Mezali 19:17.
Ecclesiastes 4, verse 12.
Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu haitakatika upesi. Amen.
Amen. Mwingine Mezali 19
The other Proverbs 19.
Mithali 19:17 yake inasema hivi: amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
17. Ndiyo.
Amen.
Amen. Kama vile umesikia maandiko yamesema
Just like here the scripture says
kwamba jambo ambalo linaweza kushinda mtu mmoja,
that the one thing that may fail one person,
wakiwa wawili wala wengi haliwezi kuwashinda.
but if there are many, they can do it.
Na sisi tunaamini kwamba lile ambalo lingeweza kutushinda peke yetu, kanisa la The Way,
And we also believe that whatever that may fail us, the Church of the Way,
tukiwashirikisha nyinyi makanisa mengine,
if we share with you other churches,
hilo jambo haliwezi kutushinda tena.
that thing we can do it together.
Sema na yule ambaye anamsaidia masikini
And it says, he who helps the poor
anakuwa anamkopesha Mungu, na Mungu hakuwa na deni na mtu.
is lending to God. And God doesn't have any debt to.
Wewe kama utaenda kutuunga mkono leo,
If you are going to extend your hand today with us, don't see that you are helping us.
usione kwamba umetusaidia, lakini ona kama umemkopesha Mungu, na yeye Mungu ndio mwenye utadai kile ambacho umempatia.
See that you are lending to God. And you are going to wait on God to pay you.
Maana sisi hatuna la kukurudishia, aidha hatuna la kukulipa, lakini kile ambacho umetupatia umemkopesha Mungu.
And we don't, for us, we don't have anything to give you back. But whatever you have given us, you have lent it to God.
Wala Mungu hakuwa na deni na mtu.
And God doesn't have any debt toward any person.
Mungu alimwambia Ibrahim kwamba yeye hatakufa na deni la mtu.
God told Abraham that he won't die without a debt.
Amen, amen.
Amen.
Hautakufa na deni la Mungu.
He said you won't die without God's debt.
Lazima Mungu atakulipa kabla hujafa.
God will pay you before you die.
Kwa hiyo na sisi tunakuwa hapa tumewaalika kwa nia moja.
So we are here also. We welcome you. We welcome you for one reason.
Kanisa la The Way ni kanisa ambalo limeanza na linakomaa haraka haraka.
The Church of the Way is a church that is starting and is growing fast.
Hatujakuwa na miaka mingi katika huduma hii,
We don't have many years in this ministry.
lakini Mungu yuko anatuinua siku baada ya siku,
But God is exalting us day by day.
na ametupa maono mengi, na hayo maono ni kupanua ufalme wake.
And He has given us many visions. And those visions are to expand His kingdom.
Lakini hapa tunakusanyikia ni mahali ambapo tunapanga,
And where we are here is the place that we are renting.
na kila mara mpangai hawezi kuendana na mwenye nyumba.
And you know that a person who rents cannot understand themselves with the landlord.
Si kwamba wenye nyumba wametufukuza, hapana.
It's not that the landlord, they haven't kicked us out.
Tunaishi hapa kwa amani na usalama,
But we are living with them with peace, in peace.
lakini ni makanisa mbili ambazo zina maono.
But there are two churches that have different visions.
Sasa maono yetu wakati mwingine hayapanuki kwa sababu tunafungwa na mipaka.
And our visions are not.